Taarifa ya kwanza, Mheshimiwa Wabunge, ningependa leo kuwajulisheni kuhusu hatua iliyofikiwa katika ukaguzi wa hesabu za Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, wengi tumezoea kuiita ofisi ya CAG, kwa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2018. Kwa mujibu wa kifungu cha 46 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ukaguzi wa umma, sheria namba 11 mwaka 2008, hesabu za CAG, yani za Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, zinapaswa kukaguliwa angalau mara moja kwa mwaka, na kwamba Bunge kupitia kamati ya kudumu ya hesabu za serikali PAC huwa ina jukumu la kuteua mkaguzi wa kukagua hesabu za ofisi hiyo. Kwa maneno rahisi, Bunge ndio tunatafuta mkaguzi wa nje ambaye ndio anakagua hesabu za ofisi ya CAG. Kwa hiyo kazi hiyo ilikishafanyika huko nyuma na kampuni ya mkaguzi anaitwa EK Mangesho and Company ilikisha kupatikana na imefanya kazi hiyo ya ukaguzi na imetuletea taarifa ya hesabu zilizokaguliwa za ofisi hiyo. Nimeona niwajulisheni ili muweze kufahamu katika hesabu zilizowekwa mezani. Wakati ule hesabu za ofisi ya CAG mwenyewe huwa haziwekwi mezani pale. Utaratibu wake ni huu unaoeleza, ambao kunakuwa na external auditor anakagua na wataarifu sasa bungeni kama nimeshapokea taarifa hiyo na nimeshaipitia, kuna mambo, lakini utaratibu ni kwamba tunapeleka kwenye kamati ya PAC sasa. Kwa hiyo kwa kuzingatia sheria ya ukaguzi hiyo, naipeleka taarifa hiyo kwenye kamati ya kudumu ya hesabu za serikali PAC ili waipitie na kuichambua, na mara watakapomaliza kazi hiyo ya uchambuzi watawasilisha uchambuzi huo kwangu, na mengine atakayofuata atakuwa wakati huo utakapokuwa umewadia. Kwa taarifa tu kama katika masuala ya ukaguzi hakuna ambaye anabaki na hakuna anayejikagua mwenyewe, kila watu wanaangalia wenzao.